Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu ambaye umesema tukutafute, na tulipokusanyika katika ukumbi huu kwenye hekalu lako, mahali ambapo jina lako linaitwa nyumba ya Mungu, El Betheli, madhabahu ya ukombozi na urejesho, ukaturejeshee kila kilichoibiwa jioni ya leo. Watoto wako wanayo mahitaji mbalimbali katika maisha, na kwa kuwa umesema tukutafute, Baba, tumekuja kukutafuta na ukaonekane na ukapatikane, kwa kuwa umesema nitafuteni maadamu ninapatikana, niiteni maadamu ninaonekana. Uko karibu, na kwa kuwa uko karibu na mkono wako si mfupi usiweze kuponya wala kuokoa. Tenda sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu. Siku ya leo ujumbe unasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Hata kivuli kama kingekuwa kinaonekana hapa, chaweza kuponya mgonjwa, chaweza kufufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo hakuna lisilowezekana. Kama unaamini kwamba hakuna gumu lolote ambalo linaweza kumshinda Mungu, sema amina. Na kama unaamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, sema amina. Na hata kama jana hujayaombea majira yako, leo ndio umekuja, hakuna lisilowezekana. Nataka nikushirikishe maombi ya jana yalichofanya kwangu mimi. Nilikuwa nimetoka, nilikuwa nakujaga sana usiku hapa. Nikatoka, nilikuwa nimeenda kumnunulia binti alikuwa anaumwa huyo binti yangu hapo juisi. Wakati nimetoka dukani pale supermarket, kuna maroli matatu, moja linakuja nyuma, mawili yanafuatana. Moja akawa amelala usingizi pale Shunu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, ninyi mnaopenda kujirundika rundika pale kwenda kula chips, msiende pale wapo. Sasa ninamflashi taa ili aone kwamba amekosea, kumbe kalala usingizi, ananifuata mimi. Mimi sikuogopa, nikarudi upande wa lori lile lililokuwa liko nyuma ya lile lori, na yule akanitoa nje, nikapita katikati, nikaachana nao. Wa nyuma akashika breki, mimi nikaendelea mbele. Kumbe maombi tunayoyaomba, kuna vita vingi ambavyo wanatutafuta lakini hawatuwezi. Walinitengenezea ajali jana nife, maroli yote matatu, yote makubwa ya mizigo. Nikasema nyie hapa mmekula ola. Nikapasua nikaondoka, wala sikusimamia. Hilo likaenda likajikita huko, likasimama, wakarudisha tena barabarani. Mimi huyo nikaondoka. Unapokuja kuomba hapa, unapokuja kuomba mahali hapa, amini hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Masuala yanayohusu ajali yoyote watakayokuwa wamepanga, chochote watakachokuwa wamepanga kwa ajili ya kukudhuru wewe au kuyamaliza maisha yako, hawatafanikiwa.
Nataka nikwambie wewe, jiite mtu wa Mungu, endelee kuwa mtu wa Mungu, shughulika na mambo ya Mungu. Ukishughulika na mambo yako, ulinzi wa Mungu utaondoka. Wewe shughulika na mambo ya Mungu, taja Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu, hakuna lisilowezekana. Kwa hivyo mnaniona leo nimepiga modo, niko sawa sawa kabisa, na nataka tufanye kazi nzuri leo. Iko kazi nzuri inaenda kufanyika hapa. Kwa kuwa nimepona, niliwaambia ni Mungu ameniongezea umri wa kuishi. Ameniongezea umri wa sasa. Huo umri wa kuishi lazima niutumie vizuri, nikunufaishe wewe, umuone Mungu ambaye ninasema kwake hakuna gumu lolote la kumshinda, na uendelee kumwamini huyo Mungu ambaye hakuna lisilowezekana kwake, ili uje uwasimulie watu matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya! Usiogope chochote na usibabaishwe na kitu chochote, mipango yao itazima. Ujumbe wangu leo, mipango yao itazima. Ndio maana hakuna lisilowezekana. Kama walikuwa na mipango yoyote leo, jana, kesho, itafanyaje? Itazima. Ngoja tuje tuombe uone mipango yao itakavyozima. Nataka nikwambie, kwa Jehova Mungu yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lililogumu la kunishinda au lisilowezekana? Lipo? Habari ya uzao, kizazi, habari ya ugonjwa wowote, usijichanganye wewe alafu ukamsingizia Mungu. Mungu wetu hayuko hivyo, hawezi kukupa kitu kwa mkono wa kuume alafu akakunyang'anya kwa mkono wa kushoto. Wewe amini, Mungu akikupa amekupa tu, na akikuponya amekuponya tu. Mungu akifungua mlango hakuna anayeweza kufunga mlango huo. Mungu akifungua madirisha ya mbinguni hakuna anayeweza kuyafunga. Mungu akiamuru baraka zitoke juu zigeuke kuwa umande wa asubuhi, zitakuwa kama umande kama alivyosema. Mungu akisema ije mvua inyeshe juu yako ya baraka, itakuwa hivyo hivyo kama alivyosema. Mungu akisema chakula kitoke juu mbinguni kije kwa ajili yako, kitakuja. Na Mungu akiamuru kuleta watu usiowajua kwa ajili yako, watakuja. Mungu akiamuru vitu ambavyo hujawahi kuwa navyo kwenye maisha yako vije, vitakuja. Yumkini wewe unaamini ya kwamba kwake hakuna gumu la kumshinda na hakuna lisilowezekana. Wewe amini katika huyo Mungu ambaye anasema ukweli na ahadi zake zimehakikishwa, tena njia zake ni kamilifu. Ili mradi ameahidi kwako. Wewe ulialiamini jina la mwana wake Yesu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kwake hakuna lisilo. Yamkini unahesabu siku zako, usihesabu siku zako za kuishi. Anayezihesabu siku zako za kuishi ni Mungu. Na kwa kuwa Mungu anazijua siku za wakamilifu, na Mungu ameamua kukuongezea wingi wa siku ili uweze kutangaza wema wa Mungu katika maisha yako, basi mwamini huyu Mungu ambako kwake hakuna lisilo, hakuna lisiloweze, hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda Bwana. Sema hivyo, sema hivyo, hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda nani? Sijui umezeeka. Kuna mama mmoja aliniambia hapa ana miaka 48, naona labda mambo yameisha. Anayeumba watoto kwenye kizazi ni Mungu, na kama Mungu alikuumba uzae, utazaa. Haijalishi. Tunataka muujiza hapa siku moja, mtu mwenye umri wa miaka 55, 50, 60 ainuke ashuhudie. Wale ambao wamesema wamechelewa Sema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na hizo nguvu leo zitakwenda kukutoa kwenye matatizo yako. Hizo nguvu ambazo alizonazo, kwa kuwa yeye anaitwa mwenye nguvu, zitasababisha maadui zako walioinuka kinyume chako kupigwa mbele yako na kukimbia mbele yako. Wao watu wa wao wote wao watesi wanazungumza lugha gani? Kiwe Kiingereza, Kijapani, Kichina, vyovyote vile, nguvu hizo hizo zitawatawanya. Walikuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, haijalishi wako wangapi. Biblia inasema wajaposimama watu mkono wako wa kuume 1,000 wataanguka, wakiinuka 10,000, hata hivyo hawatakufikia wewe, bali wataanguka wao. Wewe utainuka na kusimama, utasema kwa Mungu mahali nilipo nitasimama. Mungu wetu ambaye tunamwamini na mara zote tumekuwa tukihubiri habari zake, na mara zote tumekuwa tukilitaja jina lake katika ukumbi huu, ya kwamba Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anarejesha, Mungu wetu anakomboa, Mungu wetu anafufua. Ndio huyu ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Ujana wako utarejezwa kama tai, na Mungu atakulisha mema ya nchi na kufanya uzee wako uwe na mema katika maisha yako. Badala ya kuendelea kuzeeka, unazeeka hatimaye unaanza kujihesabia kufa. Hutakufa sasa, bali utayasimulia matendo ya Bwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna lisilowezekana. Na nguvu hizo zitaondoa matatizo ulionayo. Kama wewe unajua kile ninachokifundisha hapa, alafu wewe ukiishi hicho ninachokifundisha hapa, utakuwa mdangaji wa kiroho, mtesekaji bila sababu. Kama unazungumza habari za Mungu, huyu ninayekuhubiri kila siku, lazima uwe mzima katika jina la Yesu. Lazima ufanikiwe kimwili na kiroho pia. Uwe na ustawi usiokuwa wa kawaida. Nyumbani kwako kusipungue chakula wala maziwa wala asali. Huyu Mungu hana choyo hata siku moja. Yeye ni mtoaji ambaye amejaa utajiri wote, na moyo wake ni mweupe, na anawapenda watu wake, na anapenda kuwaridhia na kuwakirimia vitu vilivyo vyema. Huyu ambako kwake hakuna lililo gumu la kumshinda, na yote yanawezekana. Hizo nguvu zitasababisha mlima wako ulioko mbele yako kung'oka. Maana Yesu akasema, mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Nataka nikwambie jioni ya leo, zile nguvu zilizoko ndani ya Mungu mwenye nguvu, ambako kwake hakuna lisilowezekana, milima yako yote ambayo iko mbele yako, ambayo ni matatizo yako ambayo yamekushinda, jioni ya leo hakuna tatizo lisiloweza kuongoka. Hakuna mlima wako ambao hautakubali kung'oka. Hakuna mkuyu wowote utakaoendelea kusimama, maana nguvu za huyu Mungu ambaye kwake hakuna lisilowezekana zinaenda kutenda kazi hapa jioni leo. Inawezekana mume wako amekuwa akikutesa huko nyumbani, unalia, unasema ni Mungu yupi huyu aliyeniokoa? Kama nimeokoka, mbona ninaishi katika mateso? Kwake hakuna lisilowezekana. Huo mkuyu utang'oka, huo mlima utang'oka, na mikono yake iliyokuwa inatumika kukutesa itapooza, na ikipooza atanyooka, na akinyooka atakuja kuletwa hapa. Wengi si mlikuwa mnapigwa, si mnawaletaka? Kwani hiyo mikono si ilikuwa inawapiga? Kwa nini ilipooza? Maana yake kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Umefika wakati sasa wa kuacha kukupiga na kukunyang'anya vitu vyako ambavyo umekuwa ukitafuta wewe, alafu mtu anakutumikisha, alafu anakupiga na anakudhulumu. Hutadhulumiwa tena, hutanyang'anywa kilicho chako tena, maana kwake hakuna lisilowezekana. Watoto wako wamekuwa wakisumbuka, wengine wanazimika, wengine wanazimia, wengine masikio yanaziba, wengine macho hayaoni, magonjwa hayaishi, kila mara simu Mungu hakuna lisilowezekana. Na Mungu mwenye nguvu atang'oa hiyo matatizo yote. Yote. Sema yote. Katika Zaburi ya 68 mstari wa 20. Anasema hivi: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Sema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Na njia za kutoka mauti zina Jehova Bwana. Inawezekana leo walikuwa wamekupangia ufe kama jana, mimi walinipangia nife kwa ajali ya malori matatu. Njia zangu ziko mikononi mwa Jehova Bwana, na amenitoa mauti. Na sitakufa kwa ajali yoyote inayohusu chombo cha moto. Na wewe usife kwa chombo chochote cha moto. Utakufa kwa ajali yoyote, utakufa ukiwa umelala katika umri mtimilifu. Wakati ule Bwana ameshamaliza kazi na wewe, utalala katika umri mtimilifu. Ajali ni kwa ajili yao hao. Utakufa katika kung'ang'aniwa kwenye vyuma. Unaminywa kwenye chuma, watu wanakutoa mpaka wanakata na mashoka. Hakuna hiyo. Tunaahirisha kwa jina la Yesu. Tunatambua kwa jina la Yesu. Walitamani wanywe damu yako. Hiyo damu hainywewi na mapepo wala hainywewi na majini, maana yake damu yetu ni damu ya agano jipya. Damu ya Yesu Kristo ambayo ndani yake haina mawaa. Damu ya Yesu inatakasa na inanena mema kwa ajili yangu kila mahali ninakopita. Damu ya Yesu inasema mimi ni hai, tena mimi nina uzima tele. Ninaendelea nasema sitakufa bali nitaishi, ili nipate kutangaza wema wa Bwana aliyeninunua kwa damu hiyo ya thamani. Jioni ya leo, chochote kile ambacho kimekusudiwa kuharibu mipango yako, bali mipango yao itazima. Yaani huo ndio ujumbe wako, mipango yao itafanyaje? Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia zetu zina Jehova Bwana. Yeye yuko tayari kuhakikisha mtoto wake analindwa. Anasema atakufunika kwa uvuli wa mbawa za manyoya yake popote utakapokuwa. Ulinzi wa Jehova ambaye ana mbawa tena ana ulinzi, hakuna yeyote anayeweza kukupokonya kwenye mkono wake. Jioni ya leo, chochote kile ambacho kimepangwa kwa ajili ya kudhuru maisha yako, kwa ajili ya kudhuru watoto wako, hakitafanikiwa. Wachawi hawatafanikiwa, majini hayatafanikiwa, hata magonjwa ambayo umetupiwa hayatakuua. Utakufa kwa magonjwa, utakufa katika umri mtimilifu. Usiogope, yuko Bwana mwenye nguvu, kwake hakuna lisilowezekana. Unajua, ninaweza nikawa nahubiri hapa, unasema mchungaji bwana, yaani huwa wana tekniki, wanatushika wanatukamata wenyewe, tunashangilia, mbona nimerudi nyumbani mambo yamekuwa hivi? Hayo ni mawazo yako. Ngoja nikwambie, shetani ni mawazo. Shetani nini? Nikufafanulie basi. Shetani alikuwa ni kerubi afunikaye. Kerubi afunikaye. Alijaa wingi wa sifa, alijaa utajiri, alijaa heshima. Nyimbo zote za kutukuza Mungu zilikuwa ndani ya mwili wake. Mwili wake ulikuwa umejaa vinanda. Sura yake ilikuwa inalipa. Akisimama mbele za mtakatifu Mungu wa Israeli, malaika wote wanasujudu. Aliingiliwa na mawazo. Yale mawazo ya kutaka kufanana na Mungu. Biblia inasema shetani akataka kujilinganisha na Mungu kupitia mawazo yake aliyokuwa nayo. Alipojaribu kufanya vita akashindwa pamoja na malaika zake theluthi moja. Kwa hiyo tunaona shetani ni mawazo ambayo alimuingia ili aasi, alingane na Mungu au ampindue Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Jioni ya leo Mungu wetu hapingwi na mawazo yako. Mawazo yako ni madogo sana kuliko kile Mungu Unaweza ukawa hapa, shughuli ikafanyika pale unakoishi. Unaweza ukawa hapa, shughuli ikafanyika ulikotoka, ulikozaliwa. Unaweza ukawa hapa, adui yako akawa Dar es Salaam, mahali ambapo hujawahi kufika, Mungu akashughulika na hao walioko huko. Mawazo haya ya kukataa kile Mungu amesema kwamba anaenda kutenda hapa, nataka jioni ya leo yaondoke, na huyo shetani wa mawazo yako yaondoke kwenye fikra na mawazo yako na kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Leo tunalo jina lenye nguvu ambako kwake hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilo. Wewe una tatizo gani ambalo unaona linaweza likamshinda Bwana? Siku moja Mungu alimtuma malaika akaenda kwenye nyumba ya Ibrahim, baba wa imani. Huyu baba alikuwa hana mtoto. Wakati wamefika, Ibrahimu akawachinjia kondoo, wakalishwa, wakakaribishwa, wakakirimiwa, wakanawishwa na miguu. Walipomaliza kula, wakatoa neno. Jioni ya leo kuna neno kwa ajili yako. Wakamwambia mama yetu Sara, majira kama haya Sara atazaa mtoto atakayetoka kwenye viuno vya tumbo lako. Mama yetu kama kawaida alikuwa chumbani huko jikoni, sio anafanyaje, akacheka. Malaika wakasema, wewe Sara amecheka. Akasema sijacheka. Akamwambia, amini sasa, majira kama haya mkeo Sarai atapata mtoto atakayetoka viunoni. Mama yetu alikuwa na miaka 75. Na unajua miaka 75 ni mama kikongwe ambaye hata mwili wake hauna damu, unaishaisha baridi kama ya nyoka, mikanyararara sijui nini ngozi imeisha frembetuka sijui nitumie lugha gani, yaani mwili wote umekufa. Si unajua uzee, damu imeshachoka, mashavu ndio kama hayo ya Mwemezi yameisha shuka shuka. Lakini Mungu akasema neno, na Mungu anasema neno juu yako, hakuna lisilo we. Mipango yao imezima leo. Amini, amini. Mimi nikwambie hivi, kuna kitu walikuwa wamekiandaa kwa ajili yako kilicho kinyume na maisha yako hakitafanikiwa. Unapotembea barabarani, amini yuko anayeokoa, amini yule anayeponya, amini katika ulinzi wake, amini kwamba hutakufa kwa ajali yoyote, wala nyama zako hazitagandamana kwenye magari wakutoe kwa kuvunja vyuma. Kataa. Na maombi tunayoyaomba kweli itakwenda kuwa hivyo, na yamkini pengine utakuwepo, maanake roho yako itakuwa inaona. Roho yako kwa sababu haifi inajua kwamba kuna tarehe moja tulikaa madhabahuni tukaomba kwamba nyama ya mwili wangu haitatoka kwenye mavyuma, nitalala katika umri mtimilifu. Unamaliza kazi mwanangu, unakula ugali wako, unamshukuru Mungu, unalala usingizi, unaamka unaenda kwenye kazi yako. Pengine biashara yako wameiroga, unataabika. Ukiamka asubuhi unaanza kujiuliza, hivi maisha haya yataisha lini? Nimetembea huko na kule lakini sijaona. Nimesali madhabahu ya ukombozi na urejesho, sasa ni mwaka wa ngapi? Unahesabu na miaka. Leo sema leo hakuna lisilowezekana. Hiyo mipango yako ya kukuharibia biashara yako imegoma. Imefanyaje? Mipango yao ya kukuua imefanyaje? Mipango yao ya kuhakikisha wanakuzima inagoma, inakuwa itazimika. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwa hiyo tunatokaje mautini kama mimi nilivyotoka jana? Nakwambia kama angekuwepo Mkristo hapa jana na akaniona wakati napita kwenye yale magari, asingeamini, akasema huyu ni Mwemezi au mchawi. Magari yenyewe yalisalimu amri yenyewe ikapita. Wewe ukiwa Lazima wakupishe, lazima wakupishe. Unajua wakati mwingine sisi tunakuwa waogopa, hatujajua kile tulicho nacho. Kile ulicho nacho kitakusaidia, maana kina nguvu kuliko walicho nacho, mipango yote walionayo. Na pengine Mungu aliandaa ujumbe huu asubuhi ili kukamilisha ndoto yao ambayo imezimika. Na wewe tutaomba hapa ili uje uone kwamba Mungu huyu sio Mungu wa kutaniwa wala sio Mungu wa kuchezewa. Chochote ambacho anajaribu kufisha, kuharibu. Ngoja nikwambie, redio yetu ilikuwa ni muhanga wa kutungiwa sheria. Karibu redio zote wakafuta kwa sababu Mwemezi anahubiri hapa. Nilihubiri siku ile akafukuzwa mkuu wa wilaya. Unakumbuka? Nilikuwa nahubiri, nazungumza vitu vingi, na siku ile wakati mzee alienda kule akafanya matambiko kule, nikasimama hapa nikasema Mungu ameshamwacha. Kama amemwacha Mungu ambaye alimweka madarakani, basi tayari. Wakajaribu huyu Mwemezi hatumwezi, kwa sababu hatuwezi kuifunga, tuwatengenezee sheria kali. Jana nilisema hivi, adui anaweza akabadilisha majira, akabadilisha na sheria ili aweze kukutawala. Sisi hapa pamoja na kwamba tunahubiri ukweli bila kuogopa chochote, sheria walizozitunga wamezibadilisha wao tayari. Wewe hata watunge sheria za kukukandamiza wewe, lakini ukisimama kama mwenye haki na unajua Mungu wako yuko tayari kuyabadilisha hayo yote, sheria zao zote. Lazima kile unachotaka wewe kiwe kitakuwa kwa ajili ya Mungu wetu tunayemtukuza mahali hapa. Usiogope chochote. Mungu ni zaidi ya sheria, Mungu ni zaidi ya wanadamu, Mungu ni zaidi ya mtu yeyote mwenye mamlaka, Mungu ni zaidi ya uchawi, Mungu ni zaidi ya wachawi na waganga. Nataka umthibitishe Mungu wako ya kwamba Mungu ambaye kwake hakuna lisilowezekana anakwenda kufanya mambo ambayo hujawahi kuona kwenye maisha yako, maana amesema kwake hakuna lisilowezekana. Nataka nikuambie, pengine umeona maisha yamekuwa magumu kwa sababu umeokoka. Umesema mapito yamekuwa magumu, ndoa imenishinda. Usiondoke kwenye hiyo ndoa, usiondoke kwenye hayo mahusiano. Usimuone yule bwana ni shetani, muone Mungu ambaye alikupeleka pale kama balozi wake. Watu wengi wanadhani wanadamu wana nguvu kuliko Mungu. Usiogope mtu. Mwanadamu ana mianzi miwili ya pua na ana ukomo wa kufikiri na kuwaza, lakini Mungu wetu anaona zaidi kuliko jinsi tunavyojua. Mungu anakujua hata kabla ya kutoka tumboni mwa mama yako, na anajua hayo matatizo utayapitia, lakini bado Mungu ataitwa Mungu mwenye nguvu, na hizo nguvu zitawaangusha wale ambao ulikuwa unawaogopa. Ulikuwa unaogopa, usiogope kuanzia leo, maana tunaye Mungu. Tafuta kazi, umeona kazi imekuwa ngumu, umetembea na vyeti, kila unapokwenda watu wanakutema mate. Usitafute kazi, mtafute Mungu mwenye kazi. Hata ukitafuta kazi utapata, mtafute mwenye kazi. Kwa nini umtafute Mungu mwenye kazi? Unamtafuta Mungu mwenye kazi, atasababisha walio na kazi waiachie hiyo kazi kwa ajili yako. Kuna watu wanatafuta fedha. Usitafute fedha, mtafute Mungu mwenye. Huyu mwenye fedha atawaambia walionazo wakuletee. Ima watakupa kazi ili uweze kupata fedha kwa njia ya hiyo kazi. Yeye ndio chanzo cha kila kitu. Una shilingi ngapi? Una shilingi 10,000. Mwingine 10. Nani anayesema hana pesa kabisa hapa? Mama Alfred, najua utaniambia sina pesa, nilikuwa naumwa. Tukuache wewe ulikuwa unaumwa. Unapona. Nani anayesema huku ambaye hajalazwa hata hospitali hana pesa hapa? Nataka nikuonyeshe pesa zilipo. Nani anayesema hana pesa hapa? Yoyote. Nyosha mkono nikusaidie, nikuonyeshe pesa Una wewe kabila gani?
Pesa. Ni Mzanaki.
Mzanaki. Ndio ulikuwa unashuhudia jana. Au wewe ni Mzanaki mpya umekuja leo? Tangu kumbe akili yako haijakaa vizuri. Bwana Yesu, mfanye aone pesa. Mfanye aone pesa. Hujaona pesa? Hujaona? Umeziona wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kaisha ziona hela. Haleluya. Ngoja niwaambie. Kosa moja tulilonalo, tunaangalia uhitaji tulionao, tunaangalia matatizo tulionayo, tunadhani matatizo yanaweza kuisha kwa sababu tunafanya kazi. Tunaangalia kwamba kuna ndugu atanipa. Tunaangalia kwamba kuna shemeji yangu, mjomba wangu, baba atanipa. Biblia inasema Mungu ndio mwenye fedha. Ukisoma kitabu cha Hagai 2:8 inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali, asema Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu mwenye, hayupo. Ndio maana hata rais wetu hayati ameondoka, ameziacha zote. Sasa hivi watoto wake wanatumia, si ndio? Kama zingekuwa zake wangeenda benki zote wakakopa wakafukia nazo, maanake si za kwake. Lakini Mungu ndio mwenye fedha. Ukishaokoka, nataka nikutafsirie sasa maana ya fedha. Ukishaokoka, ngoja twende kitabu cha Waefeso. Maana naweza nikasema sasa mzee anaongea ili kutuvutia tuamini kile anachokihubiri. Ngoja twende Waefeso sura ya kwanza. Sikiliza watu wasikia. Washa taa. Tuanze mstari wa 13. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake katika sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo, mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua, sio Mungu, Yesu. Ehe. Na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake. Jinsi, narudia, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora, sikiliza, ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu ya uweza wake. Umeona maneno gani pale? Umeona maneno gani? Ukimwamini Yesu huyu ambaye anadhihirisha utukufu wa utajiri wa Mungu. Yesu ni kila kitu. Sema Yesu ni kila kitu.
Yesu ni nini? Ni kila. Kwa utajiri wote wa dunia umefichwa katika Yesu. Watu wengi wanahangaika, wanauza mafuta, wanauza dhahabu, wanafanya nini, wanafanya vyote. Hawajawahi kutosheka hata siku moja, wakaridhika na vile wanavyovichuma, wanavyovikusanya, kwa sababu wamepungukiwa na kitu kidogo tu, wamekosa kupata utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Kama ni kutafuta fedha, ninajua kuzitafuta mimi fedha na ninajua kuzitumia. Wewe hujawahi kuzitafuta kama mimi nilivyotafuta. Nimefanya shughuli nyingi, nimefanya biashara nyingi, nimefanya ukandarasi, nimejenga magorofa, nimejenga nini. Sijawahi kuona hizo pesa nilizozitafuta zikiendelea kuwepo. Ziliisha, nikabaki mimi mwenyewe bila Mungu. Na nilipobaki bila Mungu nikapata magonjwa. Na nilipopata magonjwa sikupata msaada wa pesa nilizokuwa nazo. Lakini nilipompata Mungu akauisha uhai wangu, akauisha maisha yangu, akanifanya kuwa kiumbe kipya kimawazo, kifikra, kimtazamo. Basi mimi situmaini chochote kinachoonekana katika maisha ya mtu. Mungu anasema tusivitumainie vitu vinavyoonekana, bali tutumainie au tuangalie vitu visivyoonekana. Anasema msiviangalie vitu vinavyoonekana, bali viangalie vitu visivyoonekana, maana ndani yake kuna utukufu wa Mungu ambao ukikujilia juu yako utasababisha vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuona kwenye maisha yako vinaanza kuonekana. Na utukufu wa Mungu ukiingia ndani yako utaanza kuwa na mvuto. Nataka mvuto uwe kwako, maana mipango yao imezima, hawakuwezi. Na kwa kuwa hawakuwezi, kesho utakapokwenda kwenye shughuli yako lazima uwe na mvuto, watu washangae, waliodhani kwamba utashindwa washangae, cheo kinapanda, kazi inaongezeka, majira yamebadilishwa, na Mungu amekupa majira mapya yaliyobeba vitu vyako, maana Mungu ni mwenye nguvu kwa ajili yako. Wana wa Mungu nawaambia, ukimjua Mungu wa kweli utakuwa na amani, hata kama leo huna kitu, hata kama huna pesa. Pesa ni nini? Ni vitu vinavyotumika na unaviacha, lakini Mungu hatuwezi kumwacha, na tukimwacha anatuacha, maana yake ulinzi wake hautakuwa juu yako. Lakini wewe tembea na Mungu, mkamate Mungu sana, mshike sana, utaona kila kitu chakula kitakuja. Aya. Ngoja nikwambie, usiwe na wazo lolote juu ya chakula. Kama ameahidi kwamba usisumbukie maisha yako, ule nini unywe nini. Thamani yako ulionayo ni kumjua Mtakatifu wa Israeli ambaye ni Yesu Kristo, aliyepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani, na huyo ndiye ambaye ni utimilifu wa Mungu, ni ukamilifu wa Mungu, ni utajiri wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni siri ya Mungu kwa ajili ya wale watakaoiamini hiyo siri ya Mungu. Utimilifu wote uko ndani ya Yesu. Na ndio maana tunapoombea wagonjwa tuombe kwa jina la Mungu, tunaomba kwa jina la Yesu. Maana ndani ya Yesu ni Mungu atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, atawaponya na magonjwa yao. Huyu ndiye Mungu wa kuokoa ambaye njia zake zina Yehova wa kuokoa na kutoa kwenye mauti yaliyokusudiwa. Hutakufa. Hutakufa. Katika miaka yote ambayo nimeanza huduma, nilikuwa sijamjua Mungu. Nimeokoka mwaka 80. Mwaka 80. Nilikuwa nafunga, nilikuwa nashinda kanisani. Yaani mliaji wa kwanza, ndio dini ya kulia ilikuwepo kipindi kile. Nilikuwa sijawahi kumuona Mungu, hata kumsikia. Lakini kadiri nilivyoendelea kuondoa sanamu kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, sanamu inaitwa fedha. Mungu akaja. Ondoa sanamu yoyote uliyoibeba kwenye moyo wako, ndipo mipango yao itakapozima, ndipo mipango yao itakapokwama, ndipo mambo yako yatakapoinuka, ndipo wewe utakapoinuliwa kutoka kwenye hizo sanamu, utakapoinuliwa kutoka kwenye hayo Praise and worship. Kuabudu sio kuimba. Kuabudu sio wala sio kusifu. Hii ni lugha tu ya kukufanya wewe udhani unaabudu au unasifu, kwa sababu hujajua Mungu unayemwabudu. Ukimjua Mungu unayemwabudu, huwezi ukadhani kuimba ndio nasifu. Tunaposema kusifu na kuabudu, kile unachokiweka moyoni chochote badala ya Mungu ni kuabudu miungu au sanamu. Unaweza ukaimba vizuri, lakini ndani ya moyo wako kuna mtu ndio Mungu wako. Rais, mjomba wako, waziri, kazi yako, fedha ulionayo, manyumba hapa mjini, unasema ana nyumba ngapi? 4. Sanamu ziko moyoni, na unasema unamwabudu Mungu. Mungu halinganishwi na vinyago ulivyo navyo. Pesa ni kinyago ambacho watu wengi wanakiabudu. Kwa hiyo kelele zimeisha. Tunaposema tunamwabudu Mungu, maana yake hakuna kitu chochote unachokitegemea, unachokitumaini kwenye maisha yako. Hata leo, elimu, mali, toa, toa pesa, toa watu, toa matajiri wenzako, toa, toa, weka Mungu, neno lake humo, ndipo atakapojulikana kwamba ni Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa hiyo unaposema naabudu Mungu aliye hai, maana yake hakuna kitu kingine ambacho kimechukua mbadala wa Mungu kwenye moyo wako. Tunapoimba, tunaimba kwa ajili ya kufurahisha mioyo na kujiandaa tu ili tusikie ujumbe. Lakini je, tunakuwa tumeondoa vinyago? Kwa Mungu yote yawezekana na hakuna lisilowezekana. Yamkini umelogwa, yamkini umepita katika magumu, hakuna lisilowezekana. Bwana atafanya. Iko njia. Bwana anaenda kunyoosha mapito yako. Bwana anaenda kukupa mlango wa kutokea. Pengine umekaa unajiuliza, nitatokaje? Utatoka, maana yuko mwaminifu ambaye siku zote ni mwaminifu, anatenda, anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Jioni ya leo, yamkini umetafuta mambo yako kwa akili yako, imeshindikana. Leo, leo, sema leo, naenda kuomba. Baba uliye mtakatifu, unaitwa Shama, uliyeko katikati yetu, unaitenda mambo makubwa katikati ya kusanyiko, ndani ya nyumba yako, mahali ambako jina lako linaitwa. Baba, ninaomba nguvu ya udhihirisho kuondoa matatizo yao, nguvu ya udhihirisho kuondoa magonjwa yao, nguvu ya uponyaji ya kuondoa magonjwa yao, nguvu ya kuwatoa kwenye madeni walionayo, nguvu ya kuwatoa katika hali ya kukataliwa, nguvu ya kuwaponya na mipango ya adui walioipanga. Leo mipango ya maadui inaenda kuzima. Chochote kile ambacho walikusudia, wakaazimia, wakapanga, wakaweka na mikakati, haitafanikiwa. Watagombana wenyewe kwa wenyewe na hatimaye watakuja kwako kukuambia, tulipanga tukue, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Yawezekana wewe sio mtu wa kawaida, na kweli wewe sio mtu wa kawaida, maana Mungu wetu sio Mungu wa kawaida. Walikuhesabia miaka ya maisha ya kuishi, walidhani 2019 mwaka wa 2020, kushangaza hujaondoka. 21 mwaka wa kutiwa nguvu, hukuondoka na utaondoka. Bwana akuongezee umri wa kuishi. Bwana akuongezee umri wa kuishi. Chochote kile walichokikusudia kiondoe maisha yako, uhai wako, iwe ni magari, iwe ni bajaji, iwe ni baisikeli, iwe ni bodaboda, iwe ndege, iwe treni, wawe wanadamu, iwe mikuki yao, yawe mapanga yao, iwe bunduki yao, haitafanikiwa. Kuna watu hapa walipangwa wagongwe na gari, Lakini magari hayakuwaona na hayatawaona. Katikati yako shujaa mwepesi ashughulike na magonjwa ulionayo, ashughulike na matatizo ulionayo, ashughulike na kila mikosi ambayo wewe unaona ni mikosi duniani. Una nuksi, unanuka, hakuna mtu anayekutaka, wanaume wamekuchoka, watu wamekuchoka, kazi imekuchoka, fedha zimekuchoka, mapato yamekimbia, uchumi wako umechelewa na mshahara wako umezuia. Nataka nikwambie, ukitoka hapa nenda kwenye ATM kaangalie akaunti yako kama haijasoma. Nakwambia nenda kaangalie. Anza kuomba, mwambie Bwana, kwako hakuna lisilowezekana. Mwambie juu ya tatizo lililonalo kwamba hili lote gumu hili, kwako hakuna lisilowezekana, kwako hakuna la kukushinda. Maana ninaamini jina la Mungu aliye hai, naamini jina la Jehova Shama, naamini jina la Jehova El Shaddai ambaye anatosheleza, naamini jina la Jehova Rafa anayeponya, naamini katika kufufua anaitwa Jehova. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, anayefufua vitu vya watu vilivyokufa, anayefufua matumbo yasiyozaa, anayefufua mimba zilizokufa matumboni, anayefufua mikono iliyopooza, anayefufua miguu iliyopooza. Yeye kwake hakuna lisilowezekana. Mimba imekaa tumboni, imevia, leo itauishwa. Chochote kilichokufa kitauishwa, chochote kilichokufa kitafufuka. Maisha yako yanaenda kubadilishwa, kazi yako inaenda kubadilishwa, msiba wako unaenda kugeuka kuwa shangwe na kelele na nderemo kwenye maisha yako. Mahali palipo na huzuni panaenda kugeuka furaha, mahali palipo na jangwa panaenda kugeuka kuwa ziwa la maji, mahali palipokuwa nyika pasipokaliwa na watu panaenda kukaliwa na watu. Ulionekana wewe hufai katikati ya watu, sasa unaenda kulipa, maana mvuto unaenda kupandwa ndani yako. Kila utakachokifanya kitafanikiwa, maana umesema kila utakachotia mikono yako kinaenda kubarikiwa. Bwana akutakase kwa damu yako. Sasa damu ya Yesu ikutakase. Chochote ulichonacho kitakasike, afya yako itakasike, viungo vyako vitakasike, upokee uzima uwe nao tele kwenye maisha yako. Pengine uchumi umekukimbia, kazi zimekukimbia, ninaona misiba leo mwisho. Misiba yako imekoma, misiba yako imekoma, misiba yako imekoma, msiba wako umezuiwa. Bwana ameahirisha kifo chako hakitakuwapo, hakuna mtu atakayekuzika. Jioni ya leo, waliokupangia mipango ya kufa, hautakufa kwa ajali, hautakufa kwa lolote, wala kwa panga, wala bunduki, wala risasi. Hutauawa na magari, majeshi ya mapepo hayatakushika wala hayatakaribia mlango wa hema yako. Leo naachilia nguvu ya Mungu sasa, naachilia nguvu ya Mungu kwake ambako hakuna lisilowezekana, nguvu ya kuhamisha milima juu yako, milima yoyote iliyoko mbele yako, nguvu ya kuhamisha milima, mlima wote ulioko ndani yako, uliozuia, uliokalia kizazi chako, uliokalia nyumba yako, uliokalia biashara yako, uliokalia uchumi wako, huo mlima ng'oka kwa jina la Yesu. Majini ni mlima, mapepo ni mlima, magonjwa ni mlima, mateso ni mlima, huzuni ni mlima. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ninaona nguvu ya Mungu inatembea sasa, maana kwake hakuna lisilowezekana. Naona kwake hakuna lisilowezekana. Ndoa yako inakaribia, waliokukataa, msiba wako umekoma, msiba wako umekoma, msiba wako umekoma. Na wale maadui waliopanga kukuangamiza, mipango yao imekwama. Sema mipango yao imekwama, mipango yao imegoma, mipango yao imezima. Kila shimo waliolichimba watumbukie wenyewe, kila
Kaburi walilolichimba wazikwe wao wenyewe, na kila kamba walioitega ikunasa miguu yao haitafanikiwa, itakatika. Biblia inasema mitego imekatika, na wewe umeokoka katika mtego wa mwindaji. Leo mwindaji yeyote aliyetega maisha yako hatafanikiwa. Mapepo ni mtego wa mwindaji, majini ni matego ya mwindaji, na adui zako waliokukataa na mawakala wa shetani ni mitego ya mwindaji. Leo mitego yote ya mwindaji imekatika. Sema